Watu wanataka namna gani? Kwa hiyo watu wanapenda kunisumbua. Wanataka namna gani? Nimekujia president, nani analeta shida? Nani analeta shida hapa?
Eh?
Kuna mtu analeta shida hapa?
Watu wanakuona.
Si wanione tu mimi ni huyu, sijabadilika. Diehard wa baba.
Eh, ndio hiyo.
Nani analeta shida? Na sasa kukuwa live, tulikuwa live tukachoka. Sasa bado tunaendelea tu kuwa live. Si kiburi, tumekujia president. Makosa iko wapi? Nani ashalakiwa airport hii Kenya? Kama si Raila. Riggy G hawezi chukuliwa airport. Ai, chief. Ai, hakuna. Ni baba peke yake Kenya mzima. Message yenye naambia Riggy G, naambia baba hivi. Riggy G aliambia Ruto, ati Ruto amwachie ba, na mimi naambia baba niachie Riggy G. Simguze. Wewe niachie tu Riggy G, ta deal na yeye pole pole. Tapapasa yeye mahali nataka na papasa. Ndio.
Okanga, endelea. Wodi yetu nayo.
Hii ni president. Kwa hivyo naambia Riggy G abehave kama deputy president. Aache kubehave kama chief. Machifu ndo wako na hiyo tabia ya kuongea ongea mbaya mbaya.
Maneno ya UDC.
UDA sio DC.
Heshimu baba.
Na Raila Amolo Odinga niachie Riggy G. Niachie Riggy G, Raila Amolo Odinga, the people president.
Deal na yeye.
Tadili na yeye mundu kwa mundu. One on one. Si ni hivyo?
Okay, Okanga, Okanga.
Na ninaambia Ruto.
Unauliza maswali
Ruto ni oh.
Pale pale.
Okanga, leo ni siku ya kukaribisha baba. Sijui personal kama msemaji wa youth na mtetezi, umejipangaje leo?
Mimi kwanza nimekuwa Kakamega. Niliposikia simu ya president, nimekuja mbio sana. Afadhali hata bibi akae ni welcome president. So tumejipanga, hatuna vita. Sisi tumekuja na amani na wanaazimio wako na amani. Na mwenye anataka vurugu ataona vurugu. Na sisi ndio serikali.
Oh, Mr. Okanga, baada ya matokeo ya kuonyesha Raila Amolo Odinga alikuwa kwenye nafasi ya juu sana katika wale watu katika zile kura zilihesabiwa. Sijui personal kama wewe mfuasi, ulihisiaje kama
Hiyo kitu imeniuma sana. Hiyo kitu hata sijakula. Nikudanganya. Ni baba tu anachelewa. Baba tu anachelewa. Na mimi nataka niambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, the people president, angefuata tu mambo ya Ruto yenye alisema kwa kampeni, angekuwa Raila ni Ruto, angekuwa ameshaongoza hii nchi kitambo. Juu ako na numbers. Milioni 2 baba, tuambie tuende State House, hatuwezi kataa. Tunaenda.
Kwa hivyo unamshauriaje baba leo?
Nashauri baba, no handshake. Kila mtu ajipange. Wale walipigia UDA wakule UDA, sisi tukule Azimio. Hatujui senda itakuwa wapi. Tutakutania senda, tupambanie hapo. Ruto akifikiria handshake, ati aongoze juu nyuma ya mgongo Raila, hana bahati.
Kumekuwa na madai kuwa Chebukati anastakiwa.
Chebukati wanitafutie huyo mzee, hata asipelekwe Hague, waniletee. Chebukati waniletee tu. Nikikuta tu Chebukati ananishindia mbio. Chebukati na hii mwaka ishi kama hajakufa. Kudanganya. Hiyo sisi tumezoea hizi vitu. Chebukati alifanya kitu mbaya na sisi tunamuonya. Kivuitu alifanya hivyo, Isaac Hassan akafanya hivyo, ajiulize wako wapi, na yeye ndiye amebaki.
Hot hair, hot hair.
Alafu mwingine akasema hot hair. Ni sawa. Kumoja ita.